Naitwa Edina Davis Meala, mwanafunzi niliochaguliwa Top 10 Science Girls, ni miaka 21. Ni mwanafunzi ambaye ni tayari mteule wa UDSM pale Dar es Salaam from Waja Girls Secondary School.
Okay. Okay. Shule? Hebu nieleze kidogo maisha yako kabla hujaja Waja, ulisoma wapi, ulizaliwa wapi hivyo yani.
Nilizaliwa Morogoro, then nikaenda nikasoma pale primary Morogoro pale pale, nikaenda Moshi for ordinary level, then A level nikaanza kwanza Kanosa, then nikaja kumalizia Waja.
Okay. Maisha yako baada ya kufika Waja yalikuwaje?
Kwanza nimefika tu hapa niliona kama dunia chungu, niliona Waja ngumu, shule ngumu, nikaona walimu kila siku anasubiri kuingia darasani, hawatupi free hata artist ya kujisomea, kwa sababu nimefika hapa nilikuwa nyuma kimasomo kwanza. Yeah. Sasa kwanza kucover topics za zamani huko, rafiki zangu kunifundisha hamna muda yani. Kwa muda pekee ni usiku. Watu wengine pia wanataka kujisomea. Hapo hapo kuna mitihani, hapo hapo kuna mitesti. Mwalimu hataki kusikiliza kama hujamaliza assignment zake wala nini. Haya, niona maisha magumu.
Okay.
Zile wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu zile, mimi siamini mwalimu kuingia darasani na mafimbo, vitabu vikubwa, sijui kupanikisha wanafunzi. Mimi kwa kweli siamini yote hayo. Mimi naamini kwenye kumotivate mwanafunzi kwanza.
Okay.
Kila siku kama mwalimu akija na mafimbo kuwachapa tu mwanafunzi, kwanza akiingia darasani akianza kuchapa, attention ya mwalimu mwanafunzi darasani imeshatoweka hapo.
Okay.
Hata atakachofundisha baada ya hapo hata kuelewa wala nini. Na inaweza kumjengea huyo mwanafunzi kuchukia hilo somo, kuchukia huyo mwalimu na kufanya vibaya zaidi.
Okay.
Lakini kila siku naingia darasani unasema, "Oi, wanafunzi tunaweza." Kwa mfano hesabu wanasema ni ugonjwa wa taifa. Mimi siamini hivyo pia.
Okay.
Kwa mwalimu akija kila siku ana motivate wanafunzi kwa hapa mitihani nini, kwa hapa moyo techniques, concept fulani fulani. Na mimi hiyo ndo inaweza kumsaidia mwanafunzi kufaulu zaidi.
Nataka unipe ile tension siku unaambiwa kesho unaingia kwenye maandalizi ya mtihani, ilikuwaje kidogo?
Nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa sana. Nikasema, hey, kwanza nitapata ngapi? Nachukua PCM na maki nitakuwaje? Kama mock tu ametusaishia vile tulikuwa wachache, je, NECTA itakuwaje? Lakini nikumbuka mwalimu anasemaga, oh, NECTA walimu wanasaisha vizuri zaidi, kuna posho nyingi. Napata moyo kidogo. Lakini panic ilikuwa so sana. Somo lilikuwa linanipanikisha ni GS.
Okay.
Kwa sababu ni somo la tunaanza nalo pia, afu ni gumu fulani hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Siku matokeo yametoka sasa, yani ilikuwaje?
Siku matokeo yanatoka nilikuwa jeshini Maramba huko Tanga.
Okay.
Then bahati nzuri, sijui bahati mbaya, kulikuwa kuna mgeni. Sasa niko pale, kila mtu anasema matokeo yametoka, matokeo yametoka. Yaani hapo sielewi, sielewi. Baada ya huyo mgeni kuondoka tukapewa route. Kwa mtu unakimbia huku naanza, jamani nimepata ngapi, jamani nimepata ngapi, jamani nimepata ngapi. Baadaye nikaamua baada ya route nimerudi kambini hivi. Bahati nzuri kuna mtu alikuwa na access ya kupata nini matokeo. Then nikamuomba, naomba simu nimpigie mamangu kwa sababu for sure mama atakuwa ameshapata. Nikampigia akaniambia nimepata 4. Hongera Edina, umepata 4. 4? Unamaanisha nini? I mean 1.4. Nikasema ha. Hapo nikawa na amani.
Okay.
Nikamwambia, hey, basi somo gani nimepata B? Na akaniambia hesabu. Ya, furaha ikaendelea tu hapo. Sasa hivi una amani, hata kufanya madoso ya jeshi fresh tu, umefaulu, uende zako nyumbani, hamna shida ya nini.
Uliwahi kufikiria kwamba utakuja ufanye vizuri kwenye maisha yako na upate gari ukiwa na umri huo?
Hapana, sijawahi kufikiria kabisa. Hata director alikuwa anasemaga kule darasani, oh jamani top 10 gari mnaniachia au mnaondoka nalo? Watu wanasema naondoka nalo. Mimi sijawahi kujibu hata siku moja kwa sababu najua kuingia top 10 watu wa fedha, watu wa Kanosa, watu wa wapi huko mashule makubwa, waache kuingia, mimi wawaje nje kuingia. Sikuamini. Lakini matokeo yalipotoka nikasema, kwa Mungu yote yanawezekana.
Okay. Sawa. Na kwa hiyo imekupa ujasiri gani kwenye maisha yako?
Kwamba naweza kufanya kitu chochote yani. So kwamba yani doesn't matter nimetoka shule gani, nasoma vitabu gani, nasomea wapi. Kufaulu ni commitment yako mwenyewe na juhudi zako, juhudi za mwanafunzi, za mwalimu I mean, na hasa za wazazi wako.
Okay. Okay.
Wazazi wasipokusupport kila siku ukienda nyumbani wewe ni kupewa tu kazi asubuhi mpaka jioni, huna muda wa kujisomea, huwezi kwenda tuition nini. Sidhani kama unaweza kufaulu.
Okay. Gari umepata, litakusaidia nini?
Hapana, sina mpango wa kwenda nayo kwanza huko chuo.
Kwa nini una mpango wa kwenda na gari chuo? Yaani unahisi ukienda nao kuna nini kinaweza kikatokea?
Nataka nifanye mambo mengine kabisa na hili gari. So kwenda kuuza nao huko chuo wala sio kwa sasa hivi.
Okay. Una plani kufanyia nini gari ulilolipata?
Nilivyofikiria kuhusu hii gari sio kwa ajili ya luxury. Natamani kweli iwe mambo yakikaa fresh iwe kwa ajili ya kuniingizia kipato.
Okay.
Kwa mfano kwa kutumia Uber. Naamini kutumia hiyo inaweza kulipa, inaweza kuleta mshiko mkubwa nini, tena niko chuo nahitaji hela. Yeah.
Okay. Kwa nini umefikiria kwenye Uber? Kwa nini labda usifikirie taxi kidogo na nini hivyo?
Na tafikiri Uber inalipa sana, alafu pia taxi nabangaiza sana.
Okay. Kwa kuna mtu utamwajiri kwa ajili ya kuletea pesa. Ile pesa itakuwa inakusaidia nini?
Mambo ya chuo, mimi mwana chuo sasa hivi, alafu hata sina uhakika kama nitapata mkopo au la. Kwa hiyo nikipata hela itanisaidia sana mambo ya chuo.
Naamini wadogo zako wanakusikiliza na kukutazama. Kitu gani unawaambia?
Wadogo zangu, kitu ambacho nawaambia au na hasa ni kwamba kwanza mtegemeeni Mungu sana, muombe na naamini ukimtegemea Mungu utafanikiwa sana.
Okay.
Cha pili, msome yani. Kwa sababu kupata sijui division 1 sio kirahisi unavyofikiria, hasa kwa A level. Usome kwa bidii, jitahidi. Unajua tena serikali yetu ya sasa hivi vyuo vinavyozingua hapo, kama unataka MD yako pata 1 kali, unataka uende Muhimbili sijui chuo gani huko nje pata 1 kali. Sio unabweteka tu nyumbani.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.